Miti milioni 1 ya mikoko inatarajiwa kupandwa kuanzia fukwe za jiji la Dar es Salaam hadi mikoa ya Lindi na Mtwara, ikiwa ni hatua za awali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia za nchi. Zoezi la upandaji miti hiyo lilianza rasmi katika fukwe za Mji Mwema Kigamboni, ambapo wanafunzi 50 kutoka jamii ya Ismailia walijitolea kufanikisha shughuli hiyo. Wakati zoezi la upandaji miti likifanyika, wananchi zaidi ya 300 walishiriki katika uondoaji wa taka katika fukwe za Rainbow Kawe, shughuli ambazo kwa pamoja zilifanywa kwa kushirikiana na taasisi ya Aga Khan Tanzania. Akizungumza baada ya zoezi la upandaji miti hiyo katika eneo la Kigamboni, Robert Muganzi ambaye ni mkuu wa idara ya mazingira amesema mabadiliko ya tabia nchi, kilimo na uwezeshaji kutoka AKF amesema jitihada hizo zimelenga kupunguza hewa ya ukaa duniani ambazo pia zitasaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Nafanya kazi Aga Khan Foundation kama mkuu wa idara ya mabadiliko ya tabia nchi, kilimo pamoja na uwezeshaji. Aga Khan Foundation tuna shughuli nyingi ambazo zinalenga kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile zikiwa zinagusa maisha ya binadamu moja kwa moja, kwa maana ya kuwapatia mbadala katika mazingira wanapoishi, lakini ili shughuli zao zisiathiri mazingira, ili yaweze kuwatunza wao kama watu wanaoishi katika mazingira hayo. Lakini vile vile leo tumekuwa na shughuli ya kupanda miti aina ya mikoko katika fukwe huu wa bahari ya Hindi huku Mji Mwema Kigamboni, ili kulenga kuzuia madhara yanayotokana na mikoko kuondolewa kama vile maafa yanayotokana na mafuriko, lakini vile vile kuondoa hewa ya ukaa katika mazingira yetu na kuweza kutengenezea viumbe hai vinavyoishi katika maji maeneo ya kuishi na kuzaliana.
Haya.
Swali.
Swali gani katika eleweka?
Kwa nini iwe hapa na sio sehemu nyingine? Kuna dalili gani za mabadiliko ya tabia nchi ambao mmeona zimeathiri eneo hili hapa?
Eneo hili limeathirika. Huku nyuma yangu kama unatazama kote kulikuwa na mikoko, na sasa hivi yote imeshakatwa na imekatwa na binadamu katika shughuli zao za kila siku, hasa wanawake wanaofanya wanaochoma samaki na wanaume wanaochoma mkaa kwa ajili ya sasa hapa katikati kote kumeharibika. Tukiendelea hivi joto linaongezeka, lakini tukiendelea hivi pia mvua hatutapata, na mbaya zaidi hata makazi yetu yenyewe yatakuwa hatarini, kwa sababu bahari ikipumua maji yanaenda moja kwa moja, inatokea kitu mmomonyoko wa ardhi. Kina cha maji kinazidi kuongezeka kuja katika makazi yetu. Utakuta mwisho wa siku wote tutakuwa ndani ya maji tusipozuia, kwa sababu hii mikoko inazuia maji. Sasa kwa nini hapa tumeanzia hapa, lakini lengo letu sio kuishia hapa. Lengo letu ni kufanya ukanda huu wote ambao tunauita Swahili Coast, kuanzia huku Dar es Salaam mpaka Mtwara, na nia ni kupanda mikoko zaidi ya milioni 1. Leo tumepanda 1500 kama sehemu ya uzinduzi, lakini ni swala endelevu. Nia ni kuhakikisha kwamba pwani yote hii inalindwa na binadamu wanaendelea kuishi na kunufaika, lakini wajue pia sababu za kwa nini wanapaswa kuitunza mikoko.
Hiyo mikoko 1500 ni kwa hapa Kigamboni ama ni Kigamboni plus na Kawe?
Hapa Kigamboni tu tumepanda 1500. Kule Kawe fukwe za kule hatujapanda mikoko, tunafanya usafi wa mazingira kwa maana ya kuondoa mifuko na uchafu mwingine wote, mifuko ya plastiki na uchafu mwingine wote unaotokana na shughuli za binadamu.
Mnafahamu kwamba nchi yetu sasa hivi ni karibia miaka 4 tangu ilivyopiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini kwa sababu ya ugumu wake na kwa sababu ya uhatari uliopo, mifuko hiyo haijaisha katika mazingira. Ipo katika fukwe, iko katika mito, ipo na inaendelea kuathiri viumbe hai vinavyoishi katika maji. Sasa lengo letu ni kuiondoa, kuhakikisha tunaondoa uchafu wote, sio mifuko tu, lakini uchafu wote unaotokana na shughuli za binadamu kwenye fukwe, na upande wa huku tunapanda miti ili hizi shughuli zote mbili ziweze kuoana na kuwa na matokeo chanya.
Na nataka kufahamu hivi zoezi la kupanda hiyo miche takriban milioni 1 inaenda kurejesha kwa kiwango gani bioanuwai ambayo iliyoharibika?
Tukipanda mikoko milioni 1, kwa kawaida mikoko ekari moja tu ina uwezo wa kuondoa hewa ya carbon kwenye ardhi, I mean kwenye huku hewani zaidi ya tani 400 kwa mwaka kwa kipindi inapokuwa inakuwa. Sasa kwa hii 1,500 ambayo imepandwa sasa hivi, sisi tunakadiria kwamba ndani ya miaka 3-4 itakuwa tumeondoa hewa chafu ya karibia tani 300. Lakini kadri siku zinavyokwenda mpaka tuje tufikie milioni 1 tunayoiplani, tutakuwa tumezidi karibia tani 3,000 za hewa chafu imetolewa. Lakini hapo tunahesabu mambo mengine, matokeo mengine chanya kama viumbe hai vitakavyokuwa vimerudi katika mazingira na kuishi. Tutakuwa tunahesabu binadamu ambao wananufaika, hasa wakazi wa maeneo haya watakaonufaika na uwepo wa mikoko, na tutakuwa tunahesabu faida nyingine ya kwamba mikoko imezuia maji na athari nyingine, kwa mfano mafuriko kuja kwenye makazi ya watu. Hizo ndio faida ambazo tunaziangalia na tunafikiria zitatokana na hizi juhudi ambazo tumezianzisha. Ni miradi ya mwaka huu. Kipindi cha mwaka mmoja, kwa maana kuanzia sasa hivi tumeanza mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 9 mwakani tunafikiria tutakuwa tumeshamaliza kupanda hiyo miti milioni 1.
Asante. Haya. Haya.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.